Hey guys, welcome to my channel. In case you are new here, please usisahau kusubscribe. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in channel hii, tafadhali usisahau kusubscribe hapo, kulike video hii na kucomment chochote ambacho umekiona kinakufurahisha hapo na unataka kuuliza swali lolote. Channel hii inahusiana na mambo mengi sana. Cha kwanza, kupatia watu opportunity ya kazi, kuwapa fursa, kuwaelekeza wapi unaweza kupata kazi, wapi unaweza yani mambo yale ya maisha, biashara na nini nini na mambo mbalimbali, utani, jokes mbalimbali ziko hapa, pranks na nini na vile vitu. Mbeleni huko tutaanza kuona wale watu ambao walipitia hapa au walipitia kwingine, wameenda kwenye hizo nchi ambazo tunasikia watu wanapigwa, wanafanyaje, wana nini, tuone yale mafanikio yao. Leo hii nimekuja hapa kukwambieni kuwa kwa nini wafanyakazi wanakuwa hawasaidiani wakisha kufika kule. Aidha, je, ni kwa nini hawa wafanyakazi hawaambizani ukweli pale tu anapokuwa yeye amepata kazi, alafu mtu mwingine akamuuliza akamwambia umepataje kazi, imekuwaje, wakawa hawaelekezi. Na kwa nini hawasaidiani? Kwa nini yule mfanyakazi ambaye yeye amefanyiwa na mtu mwingine alafu kwa nini hajitoi kumtengenezea mtu mwingine? Imekuwa ni lazima agent, yani hivyo imekuwa lazima ni agent. Je, kuna ulazima mpaka apatikane agent aweze kumfanyia yule mfanyakazi au ni wao tu hawawezi kusaidiana? Please angalia video hii mpaka mwisho ujifunze ni kwa nini wafanyakazi hawasaidiani. Yes, kama kawaida, kama nilivyowaambia kuwa leo naomba tuongelee kitu ambacho kinachosema ni kwa nini wafanyakazi hawasaidiani, na maanisha kusaidiana kwamba wewe ukiwa umeshapata nafasi, kwa nini huniambii mimi pale ninapouliza kuwa nifanyeje ili niweze kufika huko uliko, au nini niweze kutakiwa niwe nacho, au iweje na mimi niweze kufika kama ulipofika? Kwa nini hawasaidiani? Cha kwanza ambacho naomba kusema ni kwamba watu hawasaidiani ni vile tu roho mbaya na kutokusaidiana. Hicho ndio kikubwa ambacho kinafanya watu wasisaidiane. Ni ile tu roho mbaya kuwa kwa nini mimi na mimi, yani yule naye apite zile njia nilizopita mimi, au kwa nini na yeye afike hapa ambapo mimi nilipofika. Kwa sababu kama ikiwa wewe ni ndugu umefanyiwa safari na mtu fulani, huenda kwa njia zako mwenyewe ambazo umepata, anakuja kukutafuta huyu ndugu yako mwenyewe, aidha mtoto wa mamako mdogo, mtoto wa mjomba wako, mtu wa karibu, anakwambia naomba na mimi nipate nafasi ya kazi huko uliko, nisaidie mwenzio, sina pasipoti, sina hichi, sina hivi, naomba unisaidie. Unamwelekeza kwa yule mtu ambaye alikufanyia. Kwa nini wewe huchukui gharama kumbebea mzigo yule mwenzio? Useme kweli na mimi ngoja nikutolee gharama hii, ukifika utanirudishia gharama. Yule ni ndugu yako ambaye ukimsupport na wewe Mungu anakusupport zaidi, unapata yani zaidi na zaidi, kwa sababu ulisaidiwa na wewe sasa umemsaidia mtu mwingine ambaye ni ndugu yako. Yani unarudisha shukurani kwa njia ya kumsaidia mtu mwingine. Lakini unachofanya, hutaki kumkopesha yule ndugu yako pesa ili atengeneze pasipoti au atengeneze kitu au haende akafanye medical, lakini unamwelekeza kwa yule mtu ambaye wewe alikufanyia. Sawa, pia nawe umefanya vizuri kumwelekeza kwa yule mtu, lakini swali langu ni kwa nini wewe huwezi kujitoa kumshughulikia yule mtu, au unashindwa zile njia za kumshughulikia? Muulize yule mtu ambaye alikufanyia kuwa bwana, gharama ni bei gani ya safari mimi uliponifanyia? Aidha pasipoti yangu ilikuwa ni bei gani? Mimi nina ndugu yangu, nataka yule ndugu yangu nimtolee gharama ya kumtengenezea pasipoti. Hiyo ni sadaka tosha kubwa sana kwako ambayo utakuwa umeifanya, kwa sababu na Mungu anakuona wewe ulivyopata, hukubaki peke yako, ulimfanyia na mwingine ambaye ni ndugu yako afike kwenye ile sehemu. Lakini imekuwa watu wengi kitu kama hicho hatufanyi. Mtu anakujia anakuambia, dada, nina shida, naomba nisaidie, kuna ndugu yangu fulani ulimtafutia kazi, amenielekeza nije kwako. Unamuuliza pasipoti unayo? Ah, sina. Pesa vipi unaweza? Sina hata chochote, kaniambia tu nije kwako. Ati huyo mtu ambaye amemwelekeza aje kwako yupo kazini tayari. Ni kwa nini watu hamsaidiani? Chukua pesa mtengenezee ndugu yako pasipoti naye akafanye kazi. Unashindwa jinsi ya kutengeneza pasipoti, unashindwa jinsi ya kumwelekeza, mtafute yule mtu ambaye alikutengenezea wewe. Mwambie, ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, nina ndugu yangu na mimi nataka nimtengenezee safari. Naomba nijue gharama kiasi kwako ni bei gani ambayo imetumika ili mimi nilipofika mpaka kwenye kazi. Utaambiwa ile gharama huenda ni ndogo sana ambayo haikupunguzii.
Na ndio maana watu wengi mmekuwa mnakosa fadhila, hata mkifika kazini kwa wale watu waliowafanyia mnashindwa kukumbuka fadhila zenu mlizofanyiwa. Alafu unakuta unakuwa na mitihani ya kazini, unalaumu maajenti wanatutupa, sijui wanatufanya hivi, kumbe mnakosa shukurani. Jifunzeni kufanya shukurani. Pale unapopata kazi, kumbuka kutoa sadaka. Hujatoa sadaka kanisani, hujatoa msikitini, toa kwa ndugu yako. Unaona kabisa mimi kwenye familia yangu kuna ndugu yangu mmoja anahitaji sana kazi, na mimi nimeshapata kazi. Hapa gharama yake labda kumtengenezea safari mpaka afike hapa ni kiasi kadhaa ambacho mimi namudu kumtengenezea huyu mtu afike hapa kazini. Fanya kama sadaka. Ndugu yangu, fanya kama sadaka, mtengenezee yule ndugu yako asogee. Na tungekuwa kwa design kama hii tusingehangaika, kwa sababu kwenye familia kama ukiwa wewe umepata nafasi ukamwelewa ndugu yako mwingine kama wawili watatu, ukawapa nafasi, mkaingia mkapambana wote, hamuoni kama mnaweza mkafika mbali? Kwa hiyo ndugu zangu, naomba msaidiane. Changamoto ambayo inafanya watu wasisaidiane na watu waendelee kuhangaika ni kwa sababu ndugu na ndugu hawabebani. Unaenda kwenye familia, wewe ndio peke yako umesafiri umefika kazini, huku nyuma una ndugu yako wengi, ndugu zako wengi ambao wamekaa wanahitaji msaada. Unaishia wewe pesa zako unatuma unatuma unatuma, ni kwa sababu hutaki kuwapa opportunity watu wengine ili msaidiane kuitetea familia yenu. Thank you so much, na wajali sana na wapenda. Kila siku nimekuwa nikiwaletea mada mbalimbali hapa ambazo zinahusu kujifunza kwenye maisha na kazi na nini na kila kitu. Please usisahau kubonyeza hilo neno hapo subscribe. Usiangalie peke yako, share na kwa mtu mwingine. Unahitaji kazi, unaweza chochote kuhusu passport, kuhusu sijui nini, njia utaondoka vipi kwenda UGHAIBUNI, comment hapo. Nitakwambia wapi unipate. Thank you.